Inawezekana Dr. Celestine Karuhaawe akaendelea kuzishikilia rekodi za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuwa miongoni mwa waliotunukiwa kuhitimu ngazi ya PhD mwezi Juni mwaka huu, kati ya wahitimu 68 na yeye akiwa mwanafunzi pekee asiyeona. Shauku na ndoto za kuipata elimu ya PhD zilianza kitambo akiwa mwalimu wa shule ya sekondari ya wavulana Bwiru Mwanza. Dr. Celestine amekaa darasani kwa miaka 7 sasa hadi pale alipotunukiwa PhD tarehe 2 Juni mwaka 2022 katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuifanya ndoto yake kutimia kuwa mtoto wa kwanza mwenye ngazi ya juu ya elimu kwenye familia ya watoto 8 na yeye akiwa peke yake aliyezaliwa na ulemavu wa macho. Umri wake ni miaka 54, baba wa watoto 4 akitokea mkoa wa Kigoma. Makazi yake ni Bwiru, eneo la Mnarani. Kazi yake ni mkufunzi wa Chuo Kikuu cha St. Augustine Mwanza, akifundisha masomo ya historia ya elimu mwaka wa pili. Elimu yake na kazi yake anayoifanya imekuwa ikiwavutia walio wengi kutokana na uthubutu alionao. Hali ilikuwaje baada ya kutunukiwa PhD?
Ilikuwa furaha kubwa sana.
Ni kipi anakitazama kwa wanaye?
Atakayekuwa chini ya hapo, kwa kweli sitafurahishwa naye.
Na anawezaje kufundisha wanafunzi wakamwelewa hali ya kuwa haoni?
Maandishi ambayo husomwa na wasioona wote duniani.
Jina langu ni Dula TZA. Ugumu wa wewe kupata PhD ulikuwa wapi?
Ugumu wa kupata hii degree ilikuwa inatokea, nimemaliza kazi kama ilivyotakiwa kuwa. Nimeshaichapa. Kwanza nilikuwa naichapa katika utaratibu wa kawaida, yani wa maandishi yangu. Nikisha ichapa katika maandishi yangu hayo, baadaye nayaweka sasa ile maandishi katika maandishi ambayo mwalimu wangu angeweza kusoma. Sasa katika mazingira hayo kuna aina fulani ya kuchelewa kuliko kujitokeza. Sasa katika kule kujitokeza, basi kazi mpaka imfikie mwalimu imeshatumia muda mrefu kidogo. Mwalimu naye atafanya kila analoweza kusahihisha hiyo kazi. Akisha isahihisha, ili iweze kunifikia na mimi kuendelea kufanya kazi sasa ya kurekebisha mambo kama mwalimu alivyotaka, inabidi nipate tena mtu ambaye angenisomea, akishanisomea anieleze yale maelekezo ambayo mwalimu anakuwa ametoa. Nikisha yafuatilia na kuyafanyia kazi, ndio hapo kazi ilikuwa inaweza kumrudia tena mwalimu.
Udaktari umeusomea kwa miaka mingapi?
Mheshimiwa, nimesomea udaktari huu kwa muda wa miaka 7.
Na darasani ilikuwa idadi ya watu wangapi yani wakati ukisoma?
Aha, safi kabisa, nashukuru kwa maelezo yako mazuri. Tulikuwa jumla wahitimu 68, ambapo wanawake walikuwa 36, wanaume tulikuwa 32, na katika orodha ya wote hao mtu pekee ambaye nilikuwa sioni nilikuwa peke yangu. Lakini bado tukamaliza salama salimini tukiwa watu 68 tu kwa ujumla. Ndio.
Unadhani umetimiza malengo yako ya kuwa na elimu kubwa na wewe na hali ya kuwa hauoni?
Kwa kweli malengo yangu yametimia. Azimio langu la kwamba nisome mpaka nipate PhD lilikuwa kwenye ndoto zangu katika kipindi cha muda mrefu sana, na bahati nzuri kwa tendo hili la kumaliza na kujihitimu, ina maana ndoto yangu sasa imetimia. Ninachotamani ni kwamba nifundishe vizuri, niendelee kufanya research, lakini pia niandike makala zitakazotokana na research hiyo, basi angalau ile PhD yangu ionekane ninaifanyia kazi kwa usahihi zaidi.
Namna ambavyo mlikuwa ukisoma, zile notes ambazo pengine ulikuwa ukipewa na mwalimu ndizo ambazo zile zile ambazo pia walikuwa wakipewa watu wengine ambao wana uwezo wa kuona vizuri?
Ndiyo, maana kilichokuwa kinatokea katika kupata degree ya mambo haya ya kuandika, kila mwanafunzi anaandaa makala yake. Akishaandaa hayo makala anampelekea mwalimu. Mwalimu akishakubaliana na makala hiyo, basi anakuambia wewe endelea kuandika, nitakuwa naangalia kazi yako inavyoenda. Kwa maneno mengine ni kweli kwamba tulichokuwa tunafanya hakikuwa tofauti na kile ambacho wanafunzi wenzetu walikuwa wanafanya. Ni kile kile ambacho walikuwa wanafanya. Sema tu watu tulikuwa tunatofautiana kwa aina ya makala, au tuseme ile nadharia nzima ambayo unakuwa umeamua wewe uandikie, inakutofautisha tu na mwanafunzi, lakini mawazo au utaratibu wa namna ya kusimamiwa Ni huo huo ambao ulikuwa unafanywa kwa wanafunzi wenzetu, ndio ulikuwa unafanywa pia na kwangu mimi nisiyeona.
Na darasa lako lilikuwa pia na watu wasioona labda wangapi au ulikuwa ni wewe mwenyewe?
Aha, safi kabisa. Kwa darasa nilokuwepo mimi nilikuwa peke yangu.
Sawa, ikatokea sasa umefanikiwa kupata PhD. Furaha yake kwako ilikuwaje?
Ilikuwa furaha kubwa sana. Kubwa kwa sababu kwanza nimebahatika kupata elimu ambayo ni ya kiwango cha juu kabisa katika orodha ya viwango vya PhD. Ni elimu ya juu kabisa, na kwa ajili hiyo kwa kuipata kwa kweli nililazimika kufurahi kwa kuwa nimepata kitu cha gharama cha thamani kubwa. Lakini bado kwa tendo hilo la kupata digrii ya tatu, ina maana nimezidi kupata sifa za kuwa mhadhiri wa ngazi ya ufundishaji wa masomo ya chuo kikuu. Kwa kweli katika mazingira ya kufundisha chuo kikuu, angalau doctorate, yani tuseme ngazi ya digrii ya tatu PhD, inakupa sifa zaidi za kuonekana kwa kweli unaweza ukafundisha, kwa sababu pia unakuwa umepata elimu iliyo juu zaidi ya ile ambayo inatolewa kwa wanafunzi wa kawaida katika masomo ya chuo kikuu.
Na familia yako kwa ujumla wao walipokeaje hilo jambo?
Nao walifurahi hali kadhalika, walifurahi sana. Baba au mkuu wa familia yao amepata kitu cha thamani, na kwa ajili hiyo waliona kwamba ataendelea kuwa thamani hata kwao pia, na bado atakuwa alionekana ameipa heshima familia katika kiwango ambacho hawakuwa wakitegemea haraka sana kupatikana kwa uharaka ulioweza kuwepo kama huo.
Unatamani pengine wanao waje kuwa nani? Wawe na elimu kama wewe pia?
Natamani wanangu wazidi hata elimu nilionayo mimi. Hii ni kwa sababu mimi nimekazana katika mazingira magumu sana. Sasa katika mazingira magumu bado nimeweza kumudu kwamba mpaka sasa tunapoongea ninaitwa Dr. Celestine. Hawa watoto wangu wanatakiwa basi wakiferi sana basi wafikie hatua niliyoifikia, lakini atakayekuwa chini ya hapo kwa kweli sitafurahishwa naye.
Sawa, turudi St. Augustine pale. Wewe ni mkufunzi na unafundisha masomo ya historia ya elimu. Unawezaje kufundisha na wanafunzi wakakuelewa?
Ndugu mtangazaji, kufundisha ni sawa na kuongea. Kinachofanyika pale ni kwamba naenda nikiwa nimeshaandaa somo ninalofikiri hiyo siku nilifundishe, na kwa kuwa nakuwa nimeshalipanga vizuri, basi nitakapolifundisha kwa wanafunzi mara nyingi huwa wananielewa, na kwa kweli sijawahi kupata taarifa ya kwamba ninafundisha na wala sieleweki. Mara nyingi naeleweka vizuri, na wanafunzi wangu kwa kweli wamekuwa wakidhihirisha kwa njia nyingi kwamba wananielewa na wananipenda kwa sababu ya kunielewa huko.
Na uandaaji wa notes kwako au material yale huwa unafanyaje?
Uandaaji wa notes naufanya kwa kutumia chombo kinaitwa Perkins Brailler. Hicho kifaa kinaandika maandishi ambayo yanakuwa katika nukta nundu, maandishi ambayo husomwa na wasioona wote duniani. Basi pale nitakapofikiri kwamba sasa nataka kufundisha, nitakuwa napitia kwa kusoma kwa ujanja fulani wa kiualimu, na katika kusoma katika ujanja huo wa kiualimu nitaongea na vijana wangu watanielewa, na kwa kweli kwa kunielewa huwa wanafurahi sana. Njia nyingine ni ya kutumia kompyuta. Hizi kompyuta ambazo hata nyie ndio mnatumia, kwetu sisi ili ziweze kufanya kazi zinawekewa mfumo unaoongea. Ikisha kuwa na mfumo huo unaoongea, basi unakuta nikitaka kusearch material fulani itanisaidia kusearch na itasoma hicho kitu nilicho kisearch. Ikisha kisoma, mimi sasa nitatoa kwenye maandishi hayo yanayosomwa na nitaandika kutumia ile mashine yangu ya Perkins Brailler. Baada ya hapo nitatengeneza material nzuri tu ya kwenda kufundishia, na mwanafunzi wangu huko atanielewa.
Darasa lako lina jumla ya idadi ya wanafunzi wangapi?
Hadi sasa na madarasa ambayo yamo katika streams mbili. Hasa nakumbuka moja lina vikundi 22 na lile lingine lina vikundi 36. Sasa katika mazingira hayo tukifanya hesabu tukapata nina wanafunzi wangapi?
Sawa sawa.
Ndio.
Na umekuwa ukifundisha mwaka wangapi pengine?
Kwa sasa hivi Nafundisha wanafunzi wa mwaka wa pili, lakini nakumbuka pia nilipokuwa na ripoti kutoka huko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka jana mwezi Novemba, nilikabidhiwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza.
Unawaambiaje ambao pengine ni wanafunzi na wao wana ndoto kama wewe, pengine wanapitia changamoto pia ya kutokuona? Nini ambacho inatakiwa wakishike zaidi ili wafikie malengo kama ambayo wewe umeyafikia?
Kwa kweli kubwa ni kwamba kwanza waazimie kwamba wajifunze kwamba jambo lolote lile linawezekana iwapo mtu umeazimia. La msingi ni kile kitu wazungu wanaita determination, ni makusudio yale ambayo yamepangika vizuri na umeazimia kuyafanyia kazi na kuyakamilisha. Ukisha yaazimia na ukafikiri kwamba kuna umuhimu wa kuyamaliza, kwa kweli utayamaliza. Sawa, kutakuwa na ugumu wa hapa na pale, lakini ugumu wa kazi ndio sehemu ya kipimo cha utu wa mtu. Utakapojikuta umekubali na ugumu, lakini ukasema sikubali huu ugumu uwe chanzo cha kushindwa, utafanikiwa, na ukishafanikiwa utafaidi matunda ya kufanikiwa kwako.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Nimeona hata pia kwenye upande wa simu, yani ukipigiwa simu hata wakati tunawasiliana ni kwamba anakupigia muda huo unapokea. Unawezaje kusense na kujua kwamba huyu ni mtu fulani?
Aha, sawa kabisa. Simu nilionayo hapa ni simu ambayo ina mfumo unaoongea, na inapokuwa imeongea hivyo, basi kama ni jina la mtu ambaye inakuwa nimemsevu itamtaja.
Okay. Okay.
Ehe, lakini pia kama nilishamsevu kuna mahali ninapoweza kumtafuta na nikaweza kujua kwamba sasa namba zake ni zipi. Lakini bado kama nitakuwa nishakariri jina lake vizuri au namba yake vizuri, naweza nikaandika namba hiyo na bado simu ikanitajia namba ya mtu na mtu mwenyewe baadaye simu yake ikaanza kuita.
Daktari, mimi nisikuchoshe sana. Najua yako mengi sana ambayo tunaweza tukaongea na muda usitoshe, lakini nakushukuru sana kwa ushirikiano na kiukweli mimi nakupongeza. Hongera sana kwa kufikia ndoto zako.
Nashukuru sana Bwana Dula.
Ndio.
Kwa kweli nashukuru hata kwa kunitembelea.
Sasa.
Mimi naamini kwa tendo hili umefanya kitu fulani kizuri tu ambacho kitaendelea kunipa heshima fulani katika jamii.
Ndio. Amen. Amen.
Asante sana.
Asante sana daktari.
Nashukuru.
Asante.